Sasa bwana, hii milioni 3 hii ni kama ya kuanzia tu. Mimi nakuahidi nitakutazama kama mboni ya jicho langu. Kwa hiyo yani wewe ukiona tu kuna lolote unalolihitaji kutoka kwangu likusaidie katika kupasue elimu yako, wewe nitwangie simu au waambie walezi wako au wanitwangie simu, mimi nitaona cha kufanya. Kwa hiyo leo hapa tumekuja tu kumpongeza wale wenye taasisi zinazofanana na hii ya KEF kwa kutoa huduma au misaada. Tuwashike mikono vijana wetu, wananchi wetu wenye uhitaji, ili ndoto zao ziweze kutimia.
Tulikuwa na hafla ya kumpongeza kijana wetu kutoka kule Tunduru, kijiji cha Amani, shule ya msingi Amani, ambayo shule aliyosoma kijana kata ya Lukumbule. Huyu ni kijana, ni miongoni mwa vijana nchini ambao wamefanya vizuri kabisa katika mtihani wao kidato cha sita na ameingia katika 10 bora. Tena huyu wa kwetu yuko katika ufaulu wa juu sana. Kwa hiyo ni mkuu wa mkoa amechukua jukumu la kumpongeza huyu kijana kwamba kijana huyu hakwami sehemu yoyote, anafika kule anakotaka kwenda kutimiza ndoto yake. Hivi ni wito kwa wazazi wengine ambao wana watoto kama hawa wasikate tamaa, na hili liwe tumechukua kama funzo kwamba watoto hawa wanazo ndoto, lakini tukiwabeba na kuwasaidia kwa wanaweza kutimiza ndoto zao, wakafika mahali ambapo asiwe tena mzigo kwa mtu mwingine, baadaye akajiendeleza akafika kule anakotaka kufika.
Biriati Japhet Biriati. Kwanza nimesoma shule ya msingi Imani iliyopo kijijini Imani, kata ya Lukumbule, wilaya ya Tunduru. Baada ya kumaliza hapo nikaenda Songea Boys Secondary School kwanza form 1 na ndipo nikamaliza kidato cha 4 na ndo nikafika high level kule Ndanda Secondary School. Nilikuwa nasoma ili nipate division nzuri, ila nashukuru Mungu amenisaidia, nimesoma na nimepata division ya 3 point. Kikubwa tu ni kusoma kwa bidii na kuwa na nidhamu. Moto wa shule ya Ndanda nasema, yani kauli mbiu ya Ndanda uwe ni nidhamu, kazi na elimu. Kwamba cha kwanza, yani ili uweze kuishi sehemu fulani lazima uwe na nini? Na nidhamu. Na nidhamu ni neno pana ambalo siwezi kulimaliza kwenye kuelezea, nafikiri linaeleweka. Ila ukiachana na nidhamu, cha pili inabidi ufanye kazi. Kazi ni nini? Kazi ni kusoma kwa bidii. Uchimbe kweli. Lakini pia elimu ni lazima uweze kujua kwamba shuleni je kimekuleta nini? Shuleni kilichokuleta elimu, na hizo zingine ni changamoto ndogo ndogo za shule ambazo unaweza kuzisolve na ukapata matokeo mazuri kwenye mtihani wako. Sasa ndoto yangu kubwa ni kusoma nje. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa kwa muda huu, na ningeomba kama mashirika mbalimbali na hata serikali ilitambue hili na iweze kunisaidia mimi nifikie hatua niwezeshe na mimi kwenda kwa sababu najua uwezo wa mimi kama mimi kujitoa nje huo haupo, na mimi nitafanya vizuri.